Bwana Mudi, tuna mchezo wa ASEC dhidi ya Simba. Nadhani umetazama michezo ambayo imepita. Ningependa pia nikukabidhi mic uzungumzie mchezo unaokuja. Kwanza tumeutazama mchezo wa Simba dhidi ya walicheza na RS Berkane na wakafanikiwa kufunga bao moja, ndio. Mpaka sasa hivi wanaongoza kundi D wakiwa na pointi 7. Au sio? Wanafuata na ASEC nao pia wana pointi 6, lakini pia hata Berkane ana pointi 6, tofauti ni magoli. Nafasi ya mwisho anaishikilia US Gendarmerie. Mchezo wa Simba dhidi ya Berkane, makosa yalikuwa ni yapi? Lakini pia tumeona wamefanikiwa kufunga bao moja, lakini pia kulikuwa kuna makosa, au sio? Wewe uliutazama vipi mchezo?
Kwa kweli mchezo uliopita wa Simba, kwanza tutoe max kwa kocha kutokana na maandalizi yake, sababu homework aliyoifanya kuelekea mchezo ndio ilimpelekea akapata yale matokeo. Tunajua kabisa moja kwa moja kule wapi alikotoka Berkane, Simba alipoteza kwa magoli mawili, si ndio? Kwa hiyo kocha aliutizama mchezo moja kwa moja, alitizama mchezo, then alivyotizama mchezo akaangalia wapi kuna matatizo kwenye timu yake. Siku zote tunajua timu zetu za hapa Afrika zikienda ugenini matokeo yanakuwa ni mazito, si ndio? Kwa hiyo kocha Pablo alipokuwa kule ugenini alijaribu kutizama makosa ya timu yake, au sio? Tunazuia vipi, tunatakiwa tucheze vipi ili tu na magoli tutayapata vipi, au sio? Kwa hiyo homework aliyoifanya walivyokuja hapa nyumbani ndio ilimpelekea akapata lile goli moja, au sio? Kwa hiyo moja kwa moja homework aliyoweza kuifanya kocha ndio iliyoweza kumpelekea kupata yale matokeo. Ni kutokana na nini? Kutokana na kule aliangalia tatizo liko wapi katika timu moja kwa moja, au sio?
Mchezo wa juzi ambao umechezwa, Simba akashinda goli moja. Hapa ndo swali langu lilivyo. Tumeona ameshinda goli moja ndio, lakini kuna makosa lazima amefanyika. Tumeona kosa kosa zile wanatengeneza, wapishi ni wengi, lakini umaliziaji pia ni changamoto. Kosa liko wapi?
Kosa la moja kwa moja hii tunaweza kwenye ile final third ya timu, au sio? Maanake uwanjani tunagawa uwanja katika sehemu tatu, au sio? Tuna defend, alafu tunacheza vipi na tunashambulia vipi, au sio? Kwa hiyo tukiangalia clinical za wachezaji wanaoshambulia wa Simba tofauti na misimu miwili iliyopita, au sio? Tulikuwa tuna Miquissone pale Simba, au sio? Chama na pamoja na wengine wale, si ndio? Tukiangalia ule utatu wa mbele wa kipindi cha nyuma na wa sasa hivi, tunaweza kusema kuna kitu ambacho kimeshuka kidogo, au sio? Kwa hiyo ile clinic ya ushambuliaji wa wachezaji wa Simba kwa sasa hivi ndo inapelekea zile chance ambazo unakuta zinatengenezwa kwa asilimia kubwa kutokana na wachezaji wanaofanyaje walioko pale juu katika swala la kushambulia, inapelekea zile chance. Maana tukizungumzia kwa mfano Miquissone, si ndio? Miquissone ulikuwa ukimpa chance moja mbili anaweza akafunga zote, au sio? Au akafunga moja moja ikawa ni hatari zaidi kwa upande wa adui, si ndio? Lakini kwa sasa hivi tukimwangalia kwa mfano Sakho na Miquissone, Miquissone kamwacha mbali Sakho, au sio? Katika level zile za ushambuliaji Miquissone yuko level za juu kidogo kushinda Sakho, lakini sio kwamba Sakho ni mbaya, hapana. Sakho ni mzuri, lakini kwenye ile finishing, tunazungumzia finishing ya mchezaji. Je, unapopata chance ndani ya 6 au ndani ya 18 ya mpinzani, maamuzi yako ya haraka pale tunayataka. Simba alitengeneza nafasi, lakini finishing ndo